Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuja na story kuhusu Aziz Ki, kitu ambacho watu wengi yani hawako upande wa kila ambacho kimeripotiwa kuhusu Aziz Ki, ila watu wengi wapo upande wa kumusihi Mange Kimambi amuache aende salama, Aziz Ki asimchafue. Mange Kimambi anasema Aziz Ki kafanya jambo la ajabu, tangu nimezaliwa sijawahi kuona kitu kama hiki. Sasa kwenye comment section watu hawajataka kujua ni kitu gani cha ajabu hicho ambacho Aziz Ki kakifanya, kwa sababu wanajua Mange Kimambi, si unajua tena stori zake. Kama huyu hapa anasema sasa ni anasemaje? Anasema kwamba dada Mange, tafadhali tunaomba sana umuache shemeji aende akaitumikia nchi nyingine. Wananchi tuna huzuni na hatuna deni naye. Huyu akaja akasema pia kwamba acha ujinga Mange Kimambi, muache shemeji aende salama. Huyu akasema kwamba acha mambo yako dada Mange, muache basi shemeji aende. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi unataka tuvunje miguu kwa ajili ya kuwahi kwenye app. Anasema tafadhali muache Aziz Ki. Akasema kwamba mpaka mimi nimeshangaa shida yako tu. Anasema tulipie app. Anasema bwana Mange, hebu muache shemeji yetu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba toka uzaliwe dada Mange hujawahi ona, je mimi mdogo wako? Huyu akasema kwamba shemeji yetu tena Mange Kimambi usianze kumwandama tafadhali. Kwa sababu kwamba jamani, kwamba kamjengea Hamisa ghorofa au kammilikisha mali zake zote kivutio cha taifa. Kwa sababu kwamba dada Mange unajua kuitikia oya ni balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kweli Aziz Ki anaondoka tumeshajua. Huyu akasema pia kwamba ni kweli lakini muache tu. Do, anasema hii ni kubwa. Kwa sababu kwamba mpuuzi wewe Mange Kimambi, miguu yako kama mbu. Huyu akasema kwamba anasemaje, umekuja kwenye comment kuangalia hilo jambo la ajabu. Mimi mwenyewe niko hapa nimepigwa na butwa. Lakini Mange Kimambi anachokitaka ni kumharibia tu shemeji yetu. Mange Kimambi, hujaona mama yako ame Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani alivyonipigia simu ile siku eti anataka kulipia ile ghorofa niliyokuwa naiuza bei rahisi kabisa Madale, nilishangaa sana kwa kweli. Kama ningejua atakuja kufanya kitu kama hiki nisingemuunganisha na mwenye nyumba. Huyu akasema kwamba ni so huyu akaja akasema pia kwamba sisi tulioshindwa kujiunga, okay, kwa sababu kwamba mwanaume na nusu huyu Tanzania hajawahi kutokea. Kwa sababu ndo anayemiliki kivutio chetu. Kwa sababu kwamba eti amesema hawezi kuondoka bila Hamisa. Yakaja akasema Mange Kimambi please muache Yanga, tuna huzuni sana. Kwa sababu kwamba yani siamini kama Aziz Ki anaondoka. Kwa sababu kwamba so by the way Aziz Ki bwana anatoka na anakwenda Morocco kujiunga na klabu ya Wydad ambako atahamia huko na Hamisa Mobetto kwa mujibu wa taarifa.